Unaona, nakumbuka zamani zamani sana wakati tuko nyumbani, eh? Wakati ule mabibi harusi walikuwa wakiolewa, walikuwa wanatakiwa wao wameinama tu hivi shingo, yani wametuliza hivi shingo tu, umeona, eh?
Ndio.
Lakini wakati ule eti bibi harusi ananyanyua hivi macho, oh, wajomba, mashangazi wote wanaona huyu mwanamke tumeliwa hapa, hatujapata mwanamke. Umeona?
Hata sauti na isiwe ya juu, yani unaongea unanyong'onya.
Umeona, eh? Lakini nowadays mabibi harusi wa siku hizi ni hatari, lakini sio kwamba ni tatizo, ni kwamba tu wameadapt vitu vipya.
Nimejikuta nacheka kwa sababu hata mwenyewe nilivyokuwa naolewa, sasa niliolewa katika umri mdogo, sio mdogo sana, lakini kwa sasa najua ni mdogo. Sasa nikawa na shangaa shangaa tu watu. Akaja shangazi ananiambia, unatutia aibu, lia, lia.
Lia. Yaani unalia kwenda kwenye kwenda kwa mume.
Lia. Yaani uko kwenye shela, yani kumbe kulia ndo heshima.
Oh my. Kwa enzi hizo, si ndio?
Lia.
Unaogopa
Enzi
I hope.
yani.
hizo nilipokuwa naolewa.
Oh, wow, wow.
Kwa hiyo akatuma mtu, lia, mbona hali? Kwa hiyo ile mwanamke analia mpaka kwikwi, ndo heshima.
Wow.
Yaani unaenda kuogopa kwa mume.
Wow.
Vitu vya kuogopesha.
Sasa si
Yaani najaribu kufikiria, unajua ume raise point. Najaribu kufikiria hivi, sijui kwa nini ilionekana heshima ukiwa unalia.
Yaani unaenda kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona, so you are una wasiwasi. Kwa sababu kama kitu unafurahia, yani ushajua, inamaanisha kwamba huko unaenda kuona inamaanisha hivyo au ndo heshima.
Ah. That's a point. Umeona? It makes sense, eh. Kwamba huyu mtoto ana heshima kweli, hata huko hakujui anakoenda.
Hakujui,
anakwenda analia.
Kwa hiyo anaogopa.
Yaani analia kwikwi kabisa. Nini? Yuko kwenye shela, ndo heshima ile ilikuwa.